Unajua kama tunacheza na timu ngumu yenye na kila siku ikicheza na Simba inatupa matatizo sana, ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri. Hiyo heshima yenyewe imetosha kuwa sisi tuandae machi vizuri. Hiyo ya kwanza. Kitu cha pili kilikuwa tunaandaa machi vizuri. Mechi inaisha tulipoteza pointi mbili huko na Mwadui. Sasa tulilazimika leo tu, yani kusudi tuko nyumbani tutafuta zile pointi kwa kila kitu, yani tutumie kila kitu tuone tumehakikisha tumepata ushindi. Tunamshukuru Mungu ambao tulikutana na timu ngumu imetupa shida kama dakika 30 za mwanzo. Timu nzuri inatembeza mpira, inacheza, yani unaona, yani wamekosea kitu kimoja tu. Hawakutufunga goli, sisi tukapata bahati tukafunga goli. Basi ndio nafasi tuliwezea hapa. Mimi nimekwambia heshima, ukiheshimu mtu mwenye kucheza naye, kila kitu unakuwa very serious. Ushasikia? Tunaheshimu mwalimu, tunaheshimu wachezaji, tunaheshimu timu vile, yani kila siku kutana na Simba inaleta matatizo. Hapo huwezi kudharau. Nimekwambia na kitu cha pili, tumepoteza pointi mbili. Nilikuwa tunalazimika, tuko nyumbani, uwanja mzuri, uwanja tunazoea, tutafute ushindi kwa kila namna, tutumie kila kitu. Mungu ametusaidia, tumefunga, tunamshukuru. Unajua kila siku hazifanani. Leo ni Jumatatu, kesho utafanya nyingine. Leo kama kuamka vizuri, hautamkawiza useme unaona huyu saa nyingine anafanaga vizuri. Kama anafanaga vizuri, akufanya sasa vizuri. Pako wengine Simba ina mchezaji mmoja Demla A. Leo huyu haiko, mwingine anaweza iko na kiwango, unamweka anacheza. Kwa nini unampotezea muda kusema vimekataa afu unamkazania? Sio vizuri. Na mpaka mwingine anaweza kukosoa. Yaani amefanya mistake kidogo, alikuwa haiko sawa leo, tunaweka mwingine anakosoa, timu inaendelea mbele. Sio mechi mbili, kila siku game ya Simba ni kama final. Kama final. Kila siku tunajua. Maana yake zile ukienda unaenda unafunga kila siku. Hata wapinzani wako wakiwa nyuma, wakitaka wafunge, wakitaka wagawe, hiyo ni shauri yako. Wewe unajiangalia kwanza, mimi nimefanya nini? Unasikia? Ukianza kuangalia fulani ame draw sijui nini, hautajituma sawa sawa. Sisi tunatizama, tunajua kama Mungu akitujalia tukiwini games zinabakia zote, kombe tunalo. Sisi tuna focus kwa hicho peke yake tu. Wengine hata mwanamke nyumbani kuna siku mnasemana vibaya, akupi mkono, akupi hata kisa, akupi hata nini, mambo ya kawaida. Kama vimekataa tunisha kwambia naweka wengine. Hii mkono sio lazima. Unasikia? Inaweza kafika na mimi nilikuwa mchezaji, nilikuwa nafanya mara nyingi. Hii wala hainipi hata pressure. Najua kama na yeye anajua kama sikufanya vizuri. Unasikia? Hiyo ni kawaida. Sio kwasi. Nikwambia Simba na wachezaji kama 22. Kila mtu ana kiwango chake cha kuleta kwenye Simba. Maelekezo tu akifuata timu itaenda vizuri. Na ndio maana mmoja akiharibu, kila mtu anamuona kama huyu kweli ameharibu. Juu kila mtu ana maagizo yake tunampa special. Akiharibu maana yake timu inaharibika, kile chenye alilazimika kufanya hata kifanya. Hatutakawia mapema sana tunakerebesha. Kwanza sijaonana na doctor, ndio nimetoka kiwanjani na kuja hapa. Lakini unajua sio sana, hata Boko na iko na recover vizuri. Na kama ikifika Boko hayuko huko hayuko, sipa kwa wengine. Nakwambia timu kama iko msiku nzuri, alo hata ise tu kapita barabarani unaogota hela kama siku yako nzuri. Ndio hivyo.